Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia milango ya gereza, ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Haki ziko za aina nyingi. Kuna haki ya kidemokrasia ambayo kwa Tanzania kwa kweli imekanyagwa mno. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, kuna watu ambao hawastahili kuwa magerezani wanahangaika, lakini mpaka leo wako magerezani wanahangaika. Hakuna chama cha upinzani kinachofurahia kuona watu wanaotetea haki halafu wanafungwa. Niseme tu kwamba kabla sijaendelea na mambo mengine ambayo kwamba mimi nitayafanya, siku Gombo Samandito akiteuliwa na mkampa kura za kutosha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Tundu Lissu atatoka siku hiyo hiyo ili aje aweze kufanya siasa. Atatoka siku hiyo hiyo Tundu Lissu, kwa sababu Tundu Lissu ni msema kweli na ni mtetea haki. Lazima atoke siku hiyo hiyo. Mimi ndo nitakuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo nitasema tu Tundu Lissu fungulia milango ya gereza, ikafunguka na Tundu Lissu huyo. Na akishatoka anaingia moja kwa moja kwenye kamati ya kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya itaanza pale tu atakapotoka Tundu Lissu gerezani na mimi ndio rais, tayari mchakato wa katiba mpya unaanza ili haki iweze kutendeka. Ndugu zangu wana Shinyanga, nataka niwaambie afya itakuwa bure kwenye hospitali zote za umma. Hakuna malipo yatakayotozwa au kwa maiti au kwa mtu mzima, kila mtu atatibiwa bure. Sisi tuliokuwa wakati wa Nyerere tulitibiwa bure na tukakuwa. Elimu vivyo hivyo itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Sisi tuliosoma enzi za Nyerere na wakati huu ambao wa nyuma kidogo tulikuwa tunalipiwa. Mimi nilikuwa nakuja Shinyanga sekondari pale, nalipiwa nauli, nalipwa na hela ya kurudi. Nimekwenda mpaka chuo kikuu, nimesoma bure. Mimi sikulipishwa chochote, sikukopeshwa. Na ninatangaza kuanzia hapa sasa hivi kwamba Gombo Samandito akipata tu mamlaka ya kwamba yeye ni rais, anafuta pia mikopo yote ya chuo kikuu, ya elimu ya chuo kikuu. Hata wanaodaiwa leo nao pia hawatadaiwa zile pesa, kwa sababu zile pesa ni haki yao ambayo walitakiwa kuitumia. Kwa hiyo hakuna mambo ya mikopo ya elimu ya juu, ni bure, na mikopo iliyopo naifuta. Lakini sambamba na kufuta mikopo ya watu ambao wamesoma elimu ya juu na wengine ambao wanadaiwa, nazungumzia pia swala la wafanyakazi wa umma. Wafanyakazi wa umma ndio injini ya haya yote mnayoyasikia kwamba mara yamekwenda vibaya, yamekwenda vizuri, sijui kuna rushwa, madini yetu hayatumiki sawa sawa, sijui kitu gani hakifanyiki. Kuna watu ambao wana dhamana wamepewa na serikali, na dhamana hiyo iko kwa wafanyakazi takriban 600,000 wa Tanzania, wakiwemo hawa polisi tunaoona leo wanatulinda hapa. Lakini hawa wafanyakazi wanaingia kwenye mtego wa rushwa, wa ufisadi, wanashirikiana na mafisadi makubwa ambayo mnasikia kila siku yanatajwa kwa sababu ya shida ndogo ndogo ambazo wanazo. CUF ikiingia madarakani, mambo yafuatayo kwa wafanyakazi yatafanyika. Cha kwanza kabisa, tutafuta kikokotoo. Hakuna mtu kukatwa eti malipo ya uzeeni akatwe kikokotoo. Hawa maaskari wanakatwa, wana mikopo mingi, maskini wa Mungu, wanakesha nje kutulinda, lakini wanakatwa kikokotoo. Wakistaafu wanakwenda kule wamechoka kabisa, utafikiri hawajawahi kufanya kazi ya serikali. Na unakuta walio wengi wakishastaafu wanakwenda kuanza kufanya kazi za ulinzi kwenye majumba ya watu. Hii ni aibu iliyoje! Watu wametoka kutulinda na kutusaidia sisi tukae vizuri, halafu hawatendewi mambo mazuri. Sasa leo natangaza kwamba mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Muungano nitafuta kikokotoo na kwamba nitafuta mikopo ya majeshi yote ya Tanzania ambayo wamekopa kwenye mabenki, ambao wamekopa ili wajenge nyumba, nitafuta. Nasema haya kwa kujiamini kabisa, kwa sababu pesa ipo ya kutosha.
Sasa angalia utajiri mulionao Shinyanga, halafu ulinganisheni na hali mliokuwa nayo, vinalingana? Utajiri uliopo Shinyanga na hali za wana Shinyanga zinalingana kweli? Sasa haya yote ni kwa sababu serikali iliyopo madarakani haitambui haki sawa kwa wote, inatambua mapinduzi. Kwa hiyo mimi nawapa challenge, ni maamuzi yenu.
Ni maamuzi yenu kuchagua haki sawa kwa wote au kuchagua mapinduzi daima.